Binadamu ameanza harakati za kujikwamua katika mambo ya anga zamani sana, na ndiyo maana mpaka mwaka 1750 mambo yalikuwa bado hajakaa sawa, isipokuwa wachache sana walikuwa wanajaribu katika kufanya vumbuzi mbalimbali pasipo na mafanikio yoyote yale. Ndiyo maana wakina Benjamin Banneker waligundua saa ya kwanza, na wengine kama wakina The Green walipambana kutengeneza gongo ambayo leo hii inaitwa Jack Daniel Whiskey. Ikumbukwe alitengeneza mtu mweusi, lakini kumbukizi zinazidi ya kwamba binadamu ameanza kuonyesha mafanikio makubwa sana ya kisayansi mwaka 1940 katika vita vya pili vya dunia. Ila fahamu ya kwamba radio call imegunduliwa katika vita vya pili vya dunia. Japo Waafrika wa kale walifanya mambo makubwa sana, na mpaka huko angani kwenye sayari Waafrika walikwisha fika kabla ya mzungu. Na pia tufahamu ya kwamba watu wa kwanza kufika Marekani mwaka 1890 BCE, na baadaye wakina Abubakar wa kwanza kutoka Mali wakaenda huko mwaka 1312, na Waafrika wengine wakaenda Marekani na maeneo tofauti tofauti kwa kutumia flying ship, kwa kutumia African science. Lakini mbali na hivyo kuna viwanja vya ndege mbalimbali ambavyo vilijengwa na watu wa kale, kikiwemo kiwanja cha ndege kilichopo kule Lebanon ambacho mjenzi wake hajulikani ni nani. Na hii inaonyesha ya kwamba hapo kabla ndege zilikuwepo, sema zilikuwa ni tofauti na hizi. Japo kuna ambao wanaendelea kuamini ya kwamba huenda walijenga aliens, lakini binadamu kwa kukosa maarifa wanatoa visingizio mbalimbali. Kuna taarifa zipo ambazo zinasema ya kwamba mambo mengi ambayo hufanyika leo hata zamani yalikuwepo. Maana kwa asilimia 97 ya historia ya dunia ama mwanadamu imefutika, na hata madege ya kisasa ya leo na mambo ya kwenda Mars haijaanza leo. Maana elimu ya anga ilianza kutolewa Kemet miaka 4150 BCE iliyopita, na hata miaka 2700 BCE kulikuwa na elimu ya masuala ya anga. Lakini elimu ya zamani ilikuwa ni ngumu sana, ni tofauti kabisa na ya leo hii. Katika historia pia wapo ndugu wawili, mmoja alifahamika kama Wilbur Wright na mwenzake Orville Wright. Wote hao walikuwa ni binadamu wa kwanza kutengeneza na kupaisha ndege hewani, na ndege ya kwanza ilipaa mnamo Disemba 17 mwaka 1903, miaka mingi sana huko nyuma. Na hawa ndugu wawili walifanikiwa kutengeneza ndege zenye uwezo wa kupaa kwa nyakati hizo, lakini zama zimeenda sana. Leo hii wa Marekani wana ndege zaidi ya 630. Maendeleo ya mambo ya anga tangu kuanzishwa kwake yamekuwa yakikua kwa spidi sana. Mnamo Agosti 8 mwaka 1908, ndege ya kwanza ya watu wa kawaida, kwa maana ya kwamba abiria, ilirushwa na hao wataalamu wanaofahamika kama Wright Brothers, ambapo ndege hiyo ya abiria kwa mara ya kwanza iliruka kwa muda wa dakika 1 na sekunde 45. Yalikuwa ni mafanikio makubwa mno kwenye upande wa masuala ya anga. Lakini leo hii kuna vyombo vinatembea kilomita 39,000 kwa saa moja, na mpaka dunia inaendelea kufanya utafiti wa kutengeneza chombo ambacho kitakuwa na uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 56,000 kwa saa moja. Dunia imetoka mbali mno katika mambo ya anga. Wakati huo Waafrika wanasubiri kwenda mbinguni huku wakiwa wameota mabawa. Waafrika wana vituko sana jamani. Sasa kuna ndege inaitwa Concorde. Ni ndege yenye kasi zaidi duniani tangu dunia iumbwe. Japo kwa sasa ndege hizo hazipo tena katika ulimwengu wa leo. Hii ndege ilikuwa na uwezo wa kukimbia kilomita 400 kwa saa kwenye uwanja wake wa kukimbilia, ili ipate nguvu ya kuinuka na kuacha ardhi. Maajabu ni kwamba ingechukua dakika 90 tu kufika Dar es Salaam. Ila sijajua vizuri maeneo ya Dar es Salaam. Ila ilinibidi nimuulize mtu kilomita 400 ni sawa na kutoka Dar es Salaam kwenda wapi.
Akanijibu kutoka Dar na kwenda Dodoma ni kilomita 397. Mimi sina uhakika zaidi kuhusu umbali wa Dar mpaka Dodoma. Hata leo hii kuna ndege za F-35 zina uwezo wa kukimbia kilomita 3000 kwa saa moja, lakini supersonic speed yake ni hatari sana. Hivyo Concorde ilikuwa na uwezo wa kutoka New York kwenda London kwa masaa 3 tu, tofauti na ndege zingine zilizokuwa zinaenda kwa masaa 8. Kipindi hicho Waingereza walikuwa wanatumia ndege hizo, walikuwa na msemo usemao arrive before you leave, yani fika kabla hujaondoka. Ifahamike ya kwamba kutoka New York City mpaka London ni kilomita 5586, ambapo kwa sasa ndege kubwa hutumia masaa 7. Zamani ndege nyingi sana za abiria zilitumia masaa 8. Na hii inatokana na kuwa Marekani na Uingereza wanapishana masaa 5. Ina maana ukitoka London saa 5 asubuhi utafika New York kabla ya saa 5 asubuhi ya siku hiyo hiyo kwa kule Marekani. Hii ndege ina injini 4 za Rolls Royce. Inakula zaidi ya tani 10 mpaka 20 ya mafuta kwa saa moja. Kwa hiyo hata nauli yake ilikuwa ni ya juu sana. Walioweza kupanda walikuwa ni matajiri tu. Kutokana na spidi yake hii ndege ilikuwa ikitua kila sehemu inakuwa ya moto hadi kwenye vioo, na ilikuwa ikisafiri katika altitude ya futi 60,000 kutoka usawa wa bahari. Kwa maana hiyo ilikuwa huko juu ikipaa inakuwa peke yake tu, kwa kuwa hamna ndege nyingine yoyote ina uwezo wa kupaa kwenda juu umbali huo isipokuwa Concorde zenyewe tu, na zilikuwa zinabeba abiria 90 mpaka 120. Hapo ndipo binadamu alikuwa yupo kwenye kilele cha mafanikio makubwa sana katika masuala ya anga. Basi bahati mbaya hizi ndege mbili zilifanya kazi kwa miaka 27 tu na baadaye zikazuiwa. Ya mwisho iliruka Machi 3 mwaka 2003 ikiwa na marubani wake watatu tu. Lakini katika miaka hiyo yote 27 Concorde iliyopata ajali ni moja tu. Ilikuwa inatokea Paris kwenda New York. Baada ya kukanyaga kipande cha bati ilipokuwa inakimbia kwenye uwanja wake ili iruke, kile kipande cha bati kikapasua tairi. Bati ikaruka na kwenda kwenye injini na kusababisha moto. Ilipopaa tu marubani wakashindwa kuicontrol. Ikaanguka baada ya umbali mfupi tu angani. Ilidondoka karibu na hoteli na kuua watu wote kwenye ndege na watu wanne wa kawaida waliokuwa chini. Kwa sasa zimefungiwa na zimebaki kupaki tu kwenye makumbusho. Kama una nafasi unaweza kwenda kutembelea kwenye majumba ya makumbusho huko barani Ulaya ukapate kujionea maajabu ya ulimwengu. Basi mwaka 2003 makampuni makubwa ya masuala ya anga yalidai ya kwamba gharama za uendeshaji wa ndege aina ya Concorde ni kubwa mno. Ogopa ndege unatumia tani 10 mpaka 20 ya mafuta kwa safari ya saa moja. Hivyo moja ya sababu ya kuifungia kampuni hiyo ni gharama kubwa za uendeshaji. Lakini pia ajali ya mwaka 2000 iliyoua watu 106 na raia wanne wa kawaida kwenye makazi ya watu ilifanya abiria wengi kupungua kwenye kampuni hiyo ya Concorde. Kizazi kilichozaliwa 95 na kuendelea hakikufanikiwa kuziona ndege hizi zikiwa angani, tukiwa na akili zilizokomaa. Ni ndege iliyoundwa kwa ushirikiano wa makampuni ya Uingereza, British Aircraft Company, pamoja na Ufaransa. Kipindi cha vita baridi, gharama yake kwa mtu mmoja ilikuwa ni dola 12,000, ambapo ni sawa na milioni 27,822,480 za Kitanzania kwa safari moja tu. Hivyo ni wachache waliokuwa na uwezo wa kupanda ndege hii kwa hakika. Asili ya neno Concorde wa Kifaransa ni Concorde, Kiingereza likimaanisha makubaliano au umoja ama ushirikiano wa pande zote mbili. Mnamo mwaka 1969 ilipaa kwa mara ya kwanza na mwaka 1973 ilianza rasmi huduma za usafirishaji abiria.
huku kipaumbele yakiwa mashirika yao ya ndege, Air France na British Airways. Hawa ndio washirika wakubwa tu wa ndege hizo. Na kama haitoshi, hizi ndege wanasema zilitengenezwa 20 tu. Concorde ni moja ya ndege za kwanza za abiria kwenda kasi mara mbili ya sauti, yani supersonic transport, ikiwa na uwezo wa kubeba abiria kati ya 90 hadi 120. Ilikuwa ni hatua kubwa mno kwa Uingereza na Ufaransa. Kumbuka Urusi ilitangulia miezi kadhaa mbele kuzindua ndege yao aina hiyo itwayo Tupolev Tu-144 au Concordisc. Tofauti kubwa ya Concordis, mbele ina mbawa ndogo, mfano wa sharubu za samaki hivi. Hapa Urusi sijui ilikuwa wapi. Kuna tetesi mashushushu wa Urusi walikuwa wanaiba michoro ya Concorde. Walivyoshtukiwa baadaye mainjinia wa Anglo-Frank wakaanza kutoa michoro isiyo sahihi, ambayo Tupolev ikaendelea nayo kuunda Concordisc ili kuharakisha kuwa mbele katika vita baridi. Wanadai ya kwamba Tu-144 ilikuwa ni ngumu sana kwenye upaaji na utuaji, yani kama mfano wa kuendesha gari lisilo na four wheel drive kwenye tope. Hivyo Tupolev ikabidi kupachika mbawa ndogo mbele, au huwa naita mustachi za kufunga na kufungua. Huku Uingereza injini nne maarufu aina ya Rolls-Royce Olympus 593 ndiyo zilikuwa zinasukuma Concorde. Hizi nazo zilikuwa na kelele za radi, lakini ilikuwa ni burudani kuiona kwa sababu ya uadimu wake. Kama injini moja tu ya ndege ya kijeshi ikinguruma unahisi kelele, hapa zidisha mara ya injini nne. Zilikuwa zina kiu sana katika kusukuma Concorde kufika kasi mara mbili ya sauti, ambapo zilikuwa zinakunywa tani 10 kwa saa ikiwa kwenye full power kawaida, na hadi tani 20 ikitumia mfumo wa kunyunyiza mafuta nyuma ya injini, yani afterburner, ili kuongeza nguvu zaidi. Hapa nirudie tena kusema, ikiwa katika full power plus afterburner inapiga tani 20 kwa saa, ambayo ni zaidi ya lita 20,000 kwa dakika. Uwezo wa tanki zake kujaza mafuta ni lita 119,500. Safari ya Concorde kuvuka bahari ya Atlantiki iliyovunja rekodi ilikuwa ni Februari 7 mwaka 1996 kutoka New York kwenda London, ambapo ilitumia saa 2 dakika 52 na sekunde 59. Kumbuka safari hiyo kwa ndege ya kawaida ikiwa imewahi sana inatumia masaa 8. Concorde ilikuwa inapaishwa na marubani wawili na injinia mmoja tu. Kimo cha futi 60,000 na kasi ya 2158 kilomita kwa saa. Na upekee mwingine, ilikuwa inatua kibabe sana, karibu na kusimama wima mfano wa ndege tai akiwa hana haraka. Pua yake ilikuwa na uwezo wa kuinama wakati wa kupaa au kutua, ili rubani aweze kuona mbele vizuri, kwa sababu ilitengeneza pembe kubwa sana. Huku Urusi, Concorde haikuweza kufanya huduma zaidi ya mwaka mmoja kutokana na matatizo ya mara kwa mara ya kiufundi, ingawa wanadai ilikuwa na kasi zaidi ya Concorde. Mnamo Aprili 10 mwaka 2003, mashirika yote mawili ya ndege yakatangaza kustaafisha Concorde, hasa baada ya ajali ya Julai 2000. Wateja wakaanza kupungua, ukawa uendeshaji wa hasara sana. Sababu nyingine ni gharama za ukarabati na mafuta ilisababisha Concorde kutumiwa na matajiri zaidi, ambapo bei ya tiketi moja mnamo mwaka 1996 ilifika hadi milioni 10. Miaka mitano mbele bei ilipanda zaidi ya hapo na kufika milioni 27 kwa pesa za Kitanzania. Kama hiyo haitoshi, pia baadhi ya mataifa yakatunga sheria kudhibiti kelele kwenye miji yao mikubwa. Hivyo Concorde ikawa ina chaguzi chache ya sehemu za kutua. Sababu nyingine ni zile za uchafuzi wa mazingira kwa hewa ya ukaa na ushindani kutoka kwa makampuni mengine yenye bei nafuu. Lakini pia watu wengi waliogopa sana kuipanda baada ya ajali ya mwaka 2000.
Yaani binadamu na sayansi ya dunia ni pana sana. Mwandishi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.